Rapa wa Marekani Rick Ross ni moja kati ya wasanii wakubwa pande za Marekani na duniani kwa ujumla. Watanzania wengi wanamfahamu rapa huyo kutokana na kuwa amewahi pia kuja Tanzania kufanya show, lakini mwaka 2017 alimposti mwimbaji wa Bongo Flava Diamond Platnumz, lakini pia alifanya collaboration na Diamond katika wimbo wa Waka Waka. By the way, Diamond Platnumz na Rick Ross wote ni mabalozi wa kinywaji cha Belaire. So haikushangaza sana kuona Diamond akimpost Rick Ross akiwa na chupa za Belaire na Rick Ross kumpost Diamond pia. Lakini leo January 26 mwaka 2018, Rick Ross ameingia tena kwenye headlines kwa upande wa Tanzania baada ya kuonekana ameamua kufuta picha zote za Diamond alizowahi kumpost katika Instagram account yake. Bado haijajulikana kwa nini Rick Ross ameamua kufanya hivyo, ana tatizo na Diamond au mkataba wa ubalozi umeisha? Lakini mbona ameacha picha kibao za Belaire katika Instagram page yake na amefuta picha za Diamond peke yake? Nini kinaendelea? Hayo ni baadhi tu ya maswali yasiyokuwa na majibu yanayoulizwa na mashabiki mitandaoni. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, mwaka 2017 Rick Ross alimpost mara mbili Diamond Platnumz. Mara ya kwanza ilikuwa Septemba 9 mwaka 2017 na mara ya pili ilikuwa ni Septemba 18 mwaka 2017. Lakini katika post za Rick Ross bado ipo picha ya Huda ambaye pia ni balozi wa kinywaji cha Belaire kutokea nchini Kenya. So Ayo TV itamtafuta Diamond aongelee kuhusiana na issue hiyo. So endelea tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kupata majibu yote ambayo Diamond Platnumz atayajibu.